Puza. Puza.
Oya.
Vipi?
Fresh vipi?
Mbona nje una shida nini?
Ah, mwanangu. Kaka yako sasa hajatoka mpaka saa hizi, yuko ndani ya demu wake.
Hajatoka?
Mpaka saa hizi.
Ndio tatizo la yule, ndio tatizo la yule. Sasa hivi kinakaribia saa 5.
Sasa unajua nini? Jana mwanangu, unajua mimi sijalala. Yaani baba, nimetoka hapa nikasema ngoja niende kwa Rajabu, labda naweza nikapata sehemu ya kujihifadhi. Umeelewa? Nimefika kule nimekuta Rajabu naye kafungia. Sasa kilichotokea baba, ikabidi niende nikakeshe baa. Nimeenda baa, nimekaa mpaka walevi wote wameondoka, mimi nimebaki, hata kwa kwenda sina.
Sikia nikwambie, ili swala hili tukiliacha atazoea. Kwa sababu gani? Wewe mbona haupo hivyo? Kwa sababu asubuhi ikifika asubuhi kama umekuja na demo ondoka naye, si turudi tupumzike.
Kwanza wewe unajua kwamba maana yake kwamba hiki chumba tunalala watu wengi, umeelewa? Unafanyaje vitu kama hivyo? Maana yake fanya wewe fresh fresh toka. Ah,
Sikiza, ngoja nikamfurumue humo ndani. Asitulete mambo ya kipuuzi.
naenda mkagombane.
Dadangu, samahani, mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Na nahisi sio mgeni sana hapa, tunaonana, nahisi wote ni hapa hapa, si ndio?
Ndio, bila shaka.
Sasa kuna jambo moja naomba unisaidie.
Jambo gani?
Kiukweli mimi nakupenda, ila najua hautonikubali, lakini naomba jambo moja tu unisaidie. Mi kuna jambo nataka kufanya mimi na wewe, nataka tutoke mimi na wewe twende nyumbani. Shida yangu nahitaji kwamba uwe kama mpenzi wangu, kwa sababu kuna ndugu zangu pale nyumbani wananitesa sana. Unajua wananitesa kila siku, wanaingiza madeo, mimi nalala nje kila siku, nalala nje. Unaona? Sasa mimi nachotaka mimi unisaidie kwamba uwe kama mpenzi wangu. Mimi hata kiasi cha pesa mimi nitakulipa, ili mradi tu nisaidie na mimi niende pale niwatambie hata kidogo.
Ko, shida yako ni mpenzi wako.
Ehe, mimi niko tayari hata pesa nitakulipa. Je, unaweza kunisaidia hilo kweli? Na niko tayari hata kukulipa hata kiasi cha pesa.
Basi sawa. Kama ndio hivyo nimekuelewa. Utanilipa shilingi ngapi?
Mimi sio kama nina pesa sana, ila kwa kuwa na shida, labda ungeniambia tu wewe kwamba labda nikupe shilingi ngapi.
Hamna kazi na utu. Ungenipa 20,000.
Oh,
Maana kazi yako ni kubwa.
Sawa.
Na kuigiza kama mpenzi wako nataka ni moyo, kwa sababu utanishika unapojisikia na pale ni kwenu.
20,000 sio ndogo na wala sio kubwa, lakini naomba unisaidie. Mimi nitakupa shilingi 10,000 unisaidie hii kazi. Nataka pale nikavimbe na mimi wanione kwamba mimi ni nani, kwamba na mimi nina mpenzi na mimi napendwa.
Mwanangu jua hii simu imeisha mshenzi na zinguo jua. Kwa sababu juzi nimeenda nayo mjini kwa hiyo nimeirudisha kwa bado.
Wewe na nakwambiaga nunua simu Android imepita na wakati.
Je, uko tayari kwenye hiyo?
Sawa.
Tunaweza kwenda sasa. Mimi nafurahi sana. Kwa hiyo mimi naomba mimi na wewe sasa hivi tuongozane tuende. Na tukifika pale, yaani wewe nishike, yaani mfanye kama unanipenda ili wale waone na wao waumie, wajue kwamba da na mimi nifanye nimependwa.
Basi sawa.
Sawa?
Sawa, usijali.
Basi tunaweza kwenda.
Sawa.
Da, nimechoka.
Yaani kazi yako kunituma tu, mimi nimechoka. Tatizo nimeenda, nimefika. Nimekaa mtu zimoni. Mimi nimemgongea hodi kasema
Basi kidogo kidogo. Wewe mimi sina kwambia kila siku unaongea kidogo kidogo, lakini huwezi kuongea kidogo kidogo.
naweza lakini tu
Sasa mpaka dada asikie.
leo nimechoka mimi bwana.
Sasa kama umechoka ndio ongea kidogo kidogo, usiongee kwa nguvu mpaka dada akasikia.
Ah, mimi leo hii siri naifichua. Mimi nimechoka, nishakwambia.
Kidogo kidogo basi.
Nishachoka. Kuna mtu kule.
Vipi, mbona kelele?
Si huyu Tasha alikuwa anataka eti ananiomba simu acheze game. Mimi nimwambia simu haina chaji.
Muongo. Tukanituma kwa bwana wake huko tukasema hivi. Nenda mdogo wangu afu nakupa 200. Ah, leo mimi nimechoka.
Kwa hiyo leo siku ngapi amekutuma?
Ya tatu.
Siku nyingine akikutuma kataa. Sawa. Na hivi ninavyoongea mwenyewe nasikia. Kwa hiyo nenda kacheze. Mama mdogo wangu, hauoni aibu? Yaani umeshindwa sasa kwenda mwenyewe, unamtuma hadi mtoto. Hivi unajielewa kweli wewe? Mbona unakuwa mdogo wangu hauna aibu eh? Yaani sio aibu tu, usiongee, sio aibu tu, hata huruma huna. Mtoto mdogo yule Tashrifu anajua nini? Haya, unataka kuongea, unataka kuongea nini? Unataka kujitetea nini? Haya, jitetee, jitetee, jitetee.
Hamna dada, nisamehe tu.
Oh, kumbe ni ya kweli. Haya, kumtuma Tashrifu lengo lako lilikuwa nini? Yaani mdogo wangu, yaani nashangaa tu. Yaani unamtuma mtoto aende kwa mabwana zako, yaani tofauti tofauti. Kumbe ukiachana na yule shemeji yangu Puza, una wanaume wengine. Hivi mdogo wangu, hivi ndo nilivyokulea kutoka mtoto mpaka unakuwa, na haya ndo matunda yenyewe ambayo unaonihesabia kadha wa kadha wa kadha, eh?
Hamna dada, mimi
Sasa basi nikwambie, mchuma janga ula na wakwao, na sio kwamba labda nilikuwa labda napenda labda hivi unavyofanya uzinzi. Hata huyo Puza mwenyewe asingekuja hapa kwa sababu kuleta na barua. Sema tu nimefanya tu kiungwana, maana hata mimi pia na makosa. Lakini huko ulipoenda mdogo wangu umevuka mipaka. Kaa ukijua mdogo wangu kuna magonjwa. Utapopata magonjwa mdogo wangu, una nani? Una baba, una mama. Mama ndo mimi, baba ndo mimi. Una nani mdogo wangu? Ushaumwa ule ugonjwa mdogo wangu, siombei mabaya. Ushaumwa ule ugonjwa, una nani mdogo wangu?
Ana akili, ameshamisi kulala
Oe.
Wanangu wa kulala nje.
nje.
Wewe mtu wa nje tu babu.
Sasa sikia. Leo mjiandae na show zangu.
Au si?
Muda fulani mimi mjiandae na mipango yangu.
Nimeumia na umenikoza pia. Kwa siku ya leo naomba uniache mwenyewe. Ukitaka nikusamehe, zingatia nilokuambia.
sawa.
Fresh tu wewe kina nili. Huyu anajichekesha chekesha, wacha jichekeshe. Anajitekenya mwenyewe, ajichekeshe mwenyewe. Wewe tangia lini uje na demu babu? Wewe subiri watu walete mzigo, wewe unaenda nje.
Leo namleta mamu leo. Baby baby.
Yes baby. Yes baby.